Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Rais William Ruto ameapa kuwa serikali yake haitaruhusu maandamano ya mrengo wa upinzani Azimio kufanyika tena.
Rais Ruto ameshikilia kwamba hataruhusu viongozi wa upinzani kutumia kipengee fulani cha katiba ili kusababisha maafa na uharibifu hapa nchini.
Aliyesema hayo leo akiwa katika kaunti ya Homa Bay.
Na mwanahabari wetu Vincent Odor anatupa maelezo kwa kina.
Wikendi hii Rais William Ruto alikuwa katika sherehe ya kumkaribisha nyumbani katibu wa usalama Raymond Omolo katika kijiji cha Kanyipir, kaunti ya Homa Bay. Na ni hapo ambapo Rais Ruto alionekana kukerwa mno na maandamano ya Azimio dhidi ya serikali yake.
It is not going to be business as usual, and we are not going to use certain provisions of the Constitution to cause mayhem, to cause anarchy, to destroy property, to destroy life, merely because we are hiding behind certain provisions of the Constitution. The same Constitution mandates government to protect lives, property, interests of all other Kenyans.
Zimesalia siku tatu kwa maandamano ya Azimio kurejea tena wiki ijayo kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi hadi Ijumaa. Kwenye ziara hii katika ngome ya kisiasa ya Raila Odinga, wabunge kadhaa wa Azimio walioamua kufanya kazi na Rais Ruto walihudhuria wakiongozwa na waziri wa mawasiliano Eliud Owalo.
Is wrong in me discharging my duties in asking you within the vastness of the nation, as you are considering other regions, ukumbuke watu ya Migori na watu ya Nyanza? Iko makosa?
And for the first time since independence, we have gotten a government where we have got a sense of belonging, Your Excellency. Mine is to say that we will not let you down. We will move the width and breadth of this community, spreading the gospel of peace.
Licha ya onyo kali kutoka kwa Rais Ruto, viongozi wa Azimio wameapa kuendeleza maandamano yao hadi pale Ruto atakaposikiliza.